Sera ya Taifa ya Mazingira ya mwaka 1997 inaeleza kwamba elimu ya mazingira iingizwe kwenye mitaala ya elimu ili iweze kufundishwa kuanzia ngazi ya shule za msingi hadi sekondari. Deogratias Mhaiki ambaye ni kaimu afisa elimu taaluma mkoa wa Morogoro anaeleza namna wanavyotekeleza sera hiyo.
Sera hii sisi tunaisimamia kwa msingi ufuatao. Kwanza, tumekuwa tukitoa elimu ya mazingira ndani ya darasa lakini na nje ya darasa. Wanafunzi wamekuwa wakifundishwa namna ya utunzaji bora wa mazingira ikiwa ni pamoja na uhifadhi wa vyanzo vya maji. Lakini pia wanafunzi hawa wamekuwa wakitekeleza kwa vitendo nje ya darasa. Katika nje ya darasa wamekuwa wakipanda miti, wakisafisha mazingira yao, lakini vile vile wamekuwa wakitunza vyanzo vya maji ambavyo vinawazunguka, lakini vile vile hata vile ambavyo viko nje ya maeneo ya shule. Wito wangu mimi ni kwamba elimu ya mazingira iweze kuendelea kutolewa kwa sababu mazingira bora ndio msingi wa maisha bora na elimu bora. Kama mazingira hayawezi kuwa bora, maana kwamba hata utolewaji wa elimu hawezi kuwa bora.
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Kingo iliyopo kata ya Mkundi mkoani Morogoro wanaeleza namna wanavyopata elimu ya mazingira wakiwa shuleni.
Sisi katika shule yetu elimu ya mazingira tunaipata kwa njia nyingi. Kwa mfano, tuna clubs ambazo zinahusiana na mambo ya mazingira. Pia tuna clubs ambazo zinahusiana na mambo ya afya. Kupitia hivyo tunapata vizuri elimu ya mazingira na afya. Pia katika tuna masomo, kwa mfano masomo ya biology yanajihusisha na mambo ya afya. Kwa hiyo tunafundishwa vizuri tu kuhusu swala la afya. Pia tuna somo kama civics ambalo linadili na mambo mengi. Tunapata vizuri elimu ya afya. Apart from that, kwa mfano tunakuwa tuna skuli baraza. Kabla hatujaendelea na mambo mengine, mwalimu wa afya lazima aende aje kuongea na wanafunzi kuhusu kujikinga na afya zetu, especially katika siku kama hizi tuna face milipuko kama hiyo ya COVID-19. Kwa hiyo tunapata elimu ya afya kupitia mambo mengi, tuna njia nyingi.
Elimu ya mazingira tunaipata, mfano shuleni hapa tuna clubs kama klabu ya mazingira ambayo inafahamika kwa jina Root and Shoot, tuna klabu za afya. Kwa walimu wao wanatumia klabu hizo kutufikishia ujumbe kuhusu elimu ya mazingira, namna gani mazingira yawe safi, vipi tuweze kuyaendo mazingira yetu.
Tunapozungumzia elimu ya mazingira hasa tunaangazia masuala mbalimbali ikiwemo malazi, usafi wa mwili pamoja na usafi wa mazingira. Na hii ilikuwa ni Hot News ya MSJ TV. Mimi ni Musa Swile.